Akihutubia kongamano la Umoja wa Kimataifa, Rais William Ruto amesikitika kutokana na jinsi mataifa ya Afrika yanaendelea kupokea madeni ya riba ya juu, akipendekeza kuwepo kwa mabadiliko ili mataifa ya Afrika yaweze kupokea madeni watakayolipa kwa muda mrefu na yaliyo na riba ya chini.
And developing countries, particularly in Africa and the Global South, are facing severe funding shortages and the gap is widening. At the 2023 UN SDG Summit, we highlighted the urgent need to overhaul the global financial system. As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap.
Ruto pia amesikitika kutokana na jinsi teknolojia katika bara la Afrika iko chini wakati ambao rasilimali nyingi za kufaulisha teknolojia zinatoka Afrika.
2 weeks ago, I launched Climate Works, a program to employ 200,000 young people in sustainable public works focused on ecological restoration and infrastructure. But we must recognize that the pace of technological advancement, particularly with AI, is widening the global digital divide. Africa holds critical resources for the tech revolution, yet receives disproportionately low benefits.
Na kutokana na pendekezo la mataifa ya Afrika la kuwepo na mwakilishi wa kudumu katika kamati ya kiusalama ya Umoja wa Mataifa, Ruto amedokeza kuwa huu ni wakati mwafaka. Akitetea hoja ile, amesisitiza kuwa wanaendelea kutia fora katika harakati za kurejesha amani Haiti.
We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. To declare Kenya's commitment to contribute to an international security support mission to Haiti. Yesterday, I was in Port-au-Prince to witness the significant progress made by Kenya's Africa-led mission, even with the constraints of limited resources. What looked like mission impossible is now a present and real possibility.
Zablon Macharia, Undugu TV.